Unaweza kuona kitu. Jambo la tatu, nini maana ya kufikiri? Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. Hauwazi matatizo unayoyapitia, hauwazi tu changamoto ambazo zimekukumba. Mtu anayefikiri ni mtu ambaye anawaza kimasuluhisho. Anawaza natokaje hapa? Navukaje hapa? Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho kwa kuangalia tatizo au hali ngumu unayokabiliana nayo dhidi ya tufike hapo kwanza. Ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho. Mtu anawaza kimasuluhisho, a solution type of thinking. Anawaza nafanyaje hapa, naanzaje na mtaji huu nilionao, kwa kuangalia tatizo au hali ngumu anayokabiliana nayo dhidi ya jambo la kwanza, uwezo alionao, rasilimali alizonazo na muda alionao. Kwa ni ile hali ya kuwaza kimasuluhisho kwa kuangalia tatizo au hali ngumu unayokabiliana nayo dhidi ya uwezo ulionao, uwezo ambao umeujenga au uwezo ambao uko ndani mwako. Rasilimali ulizonazo, una nini wewe? Muda ulionao, je, muda wako unaruhusu kufanya hilo jambo? Kwa hiyo unapopitia hali ngumu huwa unafikiri nini? Kuna mwingine ambaye ninavyoongea saa hizi, yamkini mfukoni mwako hauna hata shilingi zero. Lakini kama una mtu fulani ambaye anakuamini, unaweza kumpigia kumwambia ndugu yangu na uhitaji wa 10,000 hapa, akakutumia muda huo huo. Hiyo ndio kuwaza kimasuluhisho. Alisema Apostle Joshua Selman kwamba utajiri pekee sio tu kuwa na fedha mfukoni, bali kuwa na watu. Una uwezo gani? Una vipawa gani? Una kipi ambacho Mungu amekiweka ndani mwako? Jambo lingine, au una rasilimali zipi? Sasa tuendelee mbele tuone tofauti kati ya kuwaza na kufikiri. Hebu andika kwa herufi kubwa hapo, tofauti ya kuwaza na kufikiri. Haya ni mambo ambayo ni kama vile yanafanana, ila kuna utofauti. Tofauti ya kuwaza na kufikiri. Sema tofauti. Sema tofauti ya kuwaza na kufikiri. Jambo la kwanza, kuwaza ni kitu kilichopo kisichohitaji kufanywa bali hutokea tu. Kuwaza ni kitu kilichopo.